Yo, yo, yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo, yo, yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo, yo, yo.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika updates ambazo kwa sasa hivi zinatrendi sana mtandaoni. Na hii ni issue ambayo inamhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ambaye amechoma gari aliyopewa na Nabii GeorDavie. Wote tunakumbuka mwaka 2021 Goodluck Gozbert alienda madhabahuni kwa GeorDavie na akakabidhiwa gari aina ya Mercedes Benz, na baada ya hapo hakuonekana tena. Nimeingia hapa kwenye akaunti ya Goodluck na kuona mara ya mwisho kufanya kazi ilikuwa ni mwaka gani? Inaonekana ni mwaka jana mwezi wa 5 2024 ndiyo mara ya mwisho ambao ameposti, na mpaka jana ambapo video hii inatrendi sana mtandaoni ikimuonyesha anachoma gari na kueleza kwamba atakuja na majibu na kueleza ni nini ambacho kimemfanya achome gari hilo na nini ambacho kiliendelea mara baada ya kupokea gari hilo. Wengi wamekuwa wakisema, hata watumishi wengi wa Mungu tumekuwa tukiwasikia kwamba kuna namna ambavyo ukienda kwa watumishi ambao sio wazuri na sio ambao wanamtumikia Mungu aliye mbinguni, kuna namna ambavyo huduma yako itafungwa. Je, hiki ndicho ambacho Goodluck amekimaanisha na ndio maana ameamua kuchoma gari hili, ama kuna mengine ambayo yapo nyuma ya pazia kama yeye ambavyo alivyosema atakuja na mjibu? So tuendelee kufuatilia na kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, tutakuwa tunakuletea updates kuhusiana na hichi kitu ambacho Goodluck Gozbert amekifanya. Nimekuwekea video hapa ikionyesha namna ambavyo alipeleka gari hili na kulichoma moto, na baada ya hapo kujirekodi clip fupi akieleza namna ambavyo yeye amepitia katika wakati mgumu kuhusiana na hili gari, lakini pia akasema atakuja na majibu kwa nini ameamua kuchoma gari hilo na mengine ambayo yapo nyuma ya pazia yamejificha. Hii ni Swahili Gospel TV, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.
Gozbert ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Nataka nikuzawadie Mercedes. Nataka nikuzawadie Mercedes Benz C class. Hii umetoka kwa nabii mkuu, itakusaidia unapoingia. Nataka ukiingia kuimba mahali watu wajue ulikutana na nabii, moyo wako ukabadilika kabisa na maisha yako yakachukua turn mpya kuanzia sasa. Kudharauliwa kote kumeisha. Hali zote zile ambazo zilikuwa zinafanya watu wa kuangalia tofauti, leo Mungu amezifuta na